Tunaarifiwa kwamba maafisa wa sensa katika kaunti ya Kericho bado wanaendelea na zoezi la kuhesabu watu kama inavyotakiwa kisheria hadi tarehe 31. Japokuwa idadi kubwa ya wananchi katika eneo hilo bado haijahesabiwa, wasimamizi wanaimani kwamba shughuli hiyo itakamilika kama ilivyopangwa. Mwanahabari wetu Martin Kosgei anatuarifu zaidi kutoka Kericho.
Naam, asante sana studio. Tunakujia moja kwa moja kutoka katikati wa mji wa Kericho ambapo shughuli ya kuhesabu watu tayari inaendelea katika kaunti ya Kericho ikiwa siku ya nne sasa, huku wakazi wakiendelea kujitokeza ili kuhesabiwa. Ni shughuli ambayo imekuwa ikiendelea kote nchini, na hivyo basi Wakenya wengi hasa wenyeji kutoka Kericho wanadai kwamba shughuli hii hasa inaendelezwa kwa njia ya polepole mno, ndiposa unapata kwamba watu wengi bado hawajaweza kuhesabiwa, wengine wakidai kwamba wanaweza kujitokeza kivipi, na je, na serikali ilisema kwamba watu hao wanakuja kuhesabu watu pale nyumbani. Na moja kwa moja tunaungana na baadhi ya maoni ya wakazi kutoka kaunti ya Kericho, watuambie iwapo washahesabiwa au la. Asante sana kwa kuungana nasi. Kwa majina unaitwa nani? Wewe ni mkazi wa wapi? Alafu tuambie kama umehesabiwa.
Mimi ni mtu wa kutoka, naitwa Mesha Chepkwony.
Kwa majina unaitwa nani hasa?
Mimi naishi upande wa Kaptoboiti. Sasa hii ni siku ya nne sijahesabiwa, na jirani zangu wengine amehesabiwa, lakini mimi na jirani yangu na semeji yangu hapo karibu na mimi amehesabiwa, lakini mimi mwenyewe na familia yangu hajahesabiwa. Sijui ni nini mbaya kwa nani, kwa mzee wa midaa, mbona amepita kando alafu anawacha sisi hapo katikati. Sasa niko na shida, sijui nikikaa hivi vile kuhesabiwa sasa serikali atajulikana mimi iko kwa Kenya kweli. Sasa mimi naomba mzee wa kijiji tafadhali ukuje kwetu hapo karibu hapo Kapchereren, alafu uhesabu sisi, alafu tufurahie kama wengine. Asante sana.
Naam, maoni yake hayo. Kwa majina unaitwa nani? Alafu tuambie kama umeweza kuhesabiwa, alafu shughuli hiyo nzima unaonaje kama mkazi wa Kericho?
Nami naitwa Priscilla Bore, natoka eneo ya Ainamoi, Kipchimchim. Leo asubuhi nilihesabiwa na jamii yangu na nilifurahia sana, sababu ile muda tulichukua ni fupi na tuliweza kupatikana sisi wote leo asubuhi. Nimesikia maoni kutoka kwa majirani wangu pia walihesabiwa. Nafikiri challenge hakuna sana kwa reserve, maybe challenge iko tu katika town. Otherwise tunafurahia sana, na inapokuwa maybe watu wengi muda itafika kabla watu wengi wajahesabiwa, tunaomba serikali pia waongeze muda. Asante.
Naam, hapa naona kuna dada moja. Kwa majina unaitwa nani? Alafu tuambie wewe umehesabiwa pia.
Anaitwa Carol Kamau, bado sijahesabiwa lakini I'm willing, nitakuwa willing kuhesabiwa cause inasaidia pia kwa nchi.
Naam, asante sana. Naona kuna mzee mmoja hapa pia, labda utamalizia tu. Kwa majina unaitwa nani? Unatoka eneo gani? Alafu tuambie kama umeweza kuhesabiwa.
Mimi naitwa James Kinyanjui, natoka eneo la Ruakabete kule Kiambu, na nilikuwa kazi kidogo kule Kisumu. Hii ni familia yangu, tukiwa watatu, lakini kuna familia ingine iko nyumbani. Wale wamehesabiwa jana, sisi hatujahesabiwa, na sasa tunaelekea nyumbani na tumesikia sasa hatuwezi kuhesabiwa pande ile kwa sababu already kwangu wamehesabiwa. Sasa sijui nitahesabiwa wapi.
Naam, ni swali kuu na najua labda kabla ya siku kuisha labda utakuwa umepata jibu. Naam, kuna pia malalamishi ambayo yameweza kutokea katika kaunti ya Kericho. Wale wazee wa vijiji ambao waliweza kujitokeza kuweza kuwatembeza vijana hawa ambao wamekuwa wakihesabu watu, wanadai kwamba pia wao sasa wanadai kulipwa, kwani wanadai kwamba wamekuwa wakifanya zoezi hili na wale watu ambao wanahesabu watu na wao wamekuwa kipaumbele kuonyesha wale vijana sehemu ambao watu wanaishi, na hivyo basi pia wanadai pia hao waliweza kuhusishwa, lakini bado hawajapata malipo na huenda wakakosa kulipwa kutokana na huduma ya kuweza kuwatembeza vijana hao ambao wanahesabu watu. Kufika siku ya leo, najua kamishna wa Kericho atakuwa anatoa jibu kutokana na hayo, na hivyo basi tutakuwa tayari kuwapasha mengi zaidi. Mimi nafahamika kama Martin Kosgei kutoka kaunti ya Kericho.